Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini jinsi mchakato wa kupatikana kwa maadili ya uchaguzi ulivyoendeshwa, sisi tunaona kwamba uliendeshwa kwa zimamoto. Kwenye maadili ya uchaguzi unakuta vitendo vinavyoruhusiwa na kukatazwa katika mchakato mzima wa uchaguzi. Tofauti na miaka mingine, zoezi hilo lilifanyika kwa siku moja kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 8. Umo umo tume iwasilishe rasimu ya mwisho, umo umo vyama tuweze kufanya majadiliano na kutoa maoni yetu, umo umo wanatushinikiza tusaini. Sasa katika kusanyiko lile, chama cha ACT Wazalendo tuligoma kusaini maadili ya uchaguzi, na ipo kwenye rekodi zao tume. Tuligoma kusaini maadili ya uchaguzi na waandishi mlikuwepo. Kwa nini tuligoma? Tulitaka kwanza tume ijumuishe mabadiliko machache yaliyofanyika katika kikao cha wadau, alafu ituletee toleo la mwisho la maadili ya uchaguzi ndio tuweze kulisaini. Ni vigumu kuamini kwamba tume itajumuisha maoni yote ambayo tuliyatoa katika kikao kile cha wadau. Tume ilituambia ACT Wazalendo ni lazima tusaini pamoja na vyama vingine, na kama hatuto sign basi hatutoshiriki katika kampeni za uchaguzi. Kwa hiyo tukasaini kwa sababu tulitishiwa kama utanyimwa kushiriki katika kampeni maana yake hakuna uchaguzi. Lakini tukasema tutaendelea kufuatilia kile ambacho tume itakileta kama maadili ya uchaguzi. Kwa hiyo zoezi hili jinsi lilivyoendeshwa ni kama tayari tume inataka kulazimisha kile ilichokiandaa. Kwa hiyo ni kuhusu rasimu ya maadili.
Hivi karibuni Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilikuwa na zoezi la kuendelea kuweka maandalizi, na sisi kama chama tulishiriki kwa maana ya hatimaye kujadili kupitisha kanuni ile inayohusu masuala ya maadili ya vyama, tume na serikali tunapoelekea kwenye uchaguzi. Na tuchukue nafasi hii kupongeza sana mchakato ule ambao kwetu sisi tumeuona ulikuwa shirikishi, umehusisha maoni yetu kama chama, na tunatarajia ya kwamba maadili ya wadau hawa wakubwa wa uchaguzi yakizingatiwa ipasavyo, tutakuwa na uchaguzi uliokuwa huru na wa haki, na vyama vyote, kwa bahati nzuri, vyama vyote, hakuna hata kimoja, vyama vyote vimeridhia kwa kutia saini kama ishara ya kukubali maadili hayo.
Tumeitwa kama vyama vya siasa ili kuja kushughulika na maadili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Na niseme kwanza kuanzia awali kwamba kikao cha leo ni kama vile vyama vya siasa vimewekewa bastola kichwani, kwamba rasimu iliyotengenezwa ya maadili ina kifungu kinachosema kila chama cha siasa, serikali na Tume ya Taifa ya Uchaguzi watawajibika kusaini maadili haya. Na maneno yanaendelea, chama ambacho hakitasaini maadili kitazuiliwa kushiriki kampeni za uchaguzi. Sasa ukienda kwenye sheria mama ya uchaguzi kifungu cha 124 ambacho ndio 124A cha sheria ambacho ndio kinatoa mamlaka ya kutengeneza maadili, hakuna kifungu chochote, iwe ni kifungu kikubwa au kidogo, kinachosema kwamba chama cha siasa kisiposaini maadili hakiruhusiwi kushiriki kampeni. Lakini kinyume na sheria ilivyo, tume imeweka kwenye maadili haya kifungu ambacho kinatulazimisha hata kama haya maadili hayako sawa sawa, kwamba lazima kuyasaini. Hiki ni kitu ambacho kimsingi hakikubaliki, lakini kwa sababu wamekwisha kiweka, na mtaona ratiba ya leo. Ratiba ya leo Ni ratiba ya vyama kujadili na kusaini. Sasa huwezi kuwa na ratiba ambayo unajadili kama vifungu vina shida alafu siku hiyo hiyo unasaini. Tafsiri yake ni kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekwisha fanya maamuzi. Imekwisha fanya maamuzi na leo tumeitwa tu. Ndio maana nikatumia msemo kwamba ni kama umewekewa bastola kichwani. Umeitwa tu. Saini, usiposaini huruhusiwi kushiriki uchaguzi. Sasa katika mazingira ya namna hii, mjadala utakuja baadaye, lakini mimi nimekuja kwa niaba ya chama, tutasaini, lakini kusaini maadili haya, tutakaposaini maadili haya haimaanishi kwamba tunakubaliana na mambo mengine ambayo hayafai katika maadili haya, na tutaona hatua za ziada ambazo tunaweza kuchukua. Lakini katika hatua sasa, kwa sababu maadili yametengenezwa, hii rasimu ina kifungu kinachosema usiposaini huruhusiwi kushiriki uchaguzi, basi tutakwenda hivyo, lakini tutatafuta namna ya kufanya kurekebisha jambo hili. Sasa namna mojawapo ya kurekebisha jambo hili, tumekutana na tume hii, lakini tunaomba kusisitiza kwa Watanzania, tume hii ya uchaguzi sio tume huru ya uchaguzi.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kushirikiana na vyama vya siasa na serikali huandaa maadili ya uchaguzi kwa shabaha ya kuwa na uchaguzi ulio huru, wa haki, wa wazi na wa kuaminika. Aidha, maadili hayo yatasaidia kuwa na uwanja sawa wa ushindani katika chaguzi zetu mbalimbali. Maadili hayo huandaliwa kwa mujibu wa kifungu cha 124A cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343 ya Sheria za Tanzania kwa kuzingatia mahitaji ya wakati uliopo. Waheshimiwa viongozi, mtakumbuka kwamba mara ya mwisho maadili yaliandaliwa mwaka 2015 na kutumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka huo na chaguzi ndogo zilizofuata. Hivyo ni muda mwafaka tena kwa vyama vya siasa, serikali, tume kama wadau wa uchaguzi kuandaa maadili haya kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020. Waheshimiwa viongozi, kama mnavyofahamu, maadili haya yaliyoko mbele yetu ni maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020, na kila mhusika wa maadili atapaswa kuyafuata kwa lengo la kudumisha amani ya nchi na kuwa na uchaguzi ulio huru na wa haki. Tume imejizatiti na imejipanga kuhakikisha kuwa inatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni pamoja na kuzingatia masharti ya kanuni za maadili ya uchaguzi. Hivyo ni matumaini yangu kuwa serikali, viongozi wa vyama vya siasa na wagombea wa nafasi mbalimbali mtaheshimu na kuyatekeleza maadili haya na mtawaelimisha, kuwahamasisha na kuwasisitiza wanachama wenu na viongozi katika serikali ili wayaheshimu maadili haya na kufuata sheria za uchaguzi, sheria nyingine za nchi, kanuni, maelekezo ya tume na taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa sheria. Waheshimiwa viongozi, kikao cha leo kitajikita zaidi kujadili rasimu ya maadili iliyojumuisha maoni na au mapendekezo ya wadau ambayo tume iliyafanyia kazi na kuyatolea ufafanuzi. Baada ya kumaliza majadiliano, wadau wanaohusika wa maadili watasaini ili yachapishwe kwenye gazeti la serikali na kuanza kutumika rasmi.
Sehemu ya tano, katika sehemu hii rasimu ya maadili imeainisha usimamizi na utekelezaji wa maadili ya uchaguzi katika kamati za maadili ngazi ya rufaa, ngazi ya taifa, ya kitaifa, ngazi ya jimbo na ngazi ya kata. Lakini pia imeelekeza muundo wa kamati hizo utakuwaje kwenye ngazi ya kata, ngazi ya jimbo ngazi ya kitaifa na ngazi ya rufaa. Na katika ngazi zote hizo, kama nilivyokwisha kusema, vyama vile vinavyoshiriki kwenye uchaguzi vinakuwa na mwakilishi, lakini serikali inakuwa na mwakilishi na tume inakuwa na mwakilishi, na mambo yanajadiliwa pale kuhusiana na masuala mbalimbali ya kampeni na changamoto zinazotokeza na utatuzi unapatikana na taratibu zimeelekeza. Lakini pia imeelekeza namna ya kuwasilisha malalamiko kwenye kamati pamoja na adhabu mbalimbali ambazo kamati zina mamlaka za kuzitoa, kwamba kama inapojitokeza changamoto nini kifanyike. Kwa huko nyuma tumeona watu maadili yapo, lakini inapojitokeza changamoto yeye anakimbilia labda kwa waandishi wa habari, lakini maadili yanaelekeza wapi pa kwenda, na ni masuala ya kimuda kwamba ndani ya masaa fulani unapaswa kuwa umefanya nini.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.